Sasa leo nimekuja na zawadi. Zawadi hii imetoka kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Imepita kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Yeye ndio ameelekeza Mheshimiwa RC, baada na yeye kupata maelekezo alitamani kuja muonane naye, na amesema atapanga siku atakuja mkae mzungumze naye. Leo tutawakabidhi magodoro 50 kwa niaba ya serikali. Maana tunajua palikuwa na changamoto magodoro 28. Sasa tumeleta 50. Mimi ninachowasihi someni, sawa eh? Msome, lakini kubwa kwa mwanadamu, kubwa kwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambao mamlaka ya kimungu imepanga mtu fulani awe hivi, kuna mtu fulani awe hivi, si ndio? Mkuu wa shule si mrefu hapa? Kuna wapo wafupi? Eh? Kuna vibonge, sio? Lakini kuna wembamba vimodomodo, si ndio? Kuna weupe, si ndio? Kuna weusi, si ndio? Hiyo yote hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa mwanadamu mwema na mtoto bora ni yule anayemshukuru Mungu wake wakati wote na akaamini kwamba Mungu ametenda iliyo haki kwake. Ni huko kunaitwa kukubali hali. Kukubali? Sisi wote inawezekana wagonjwa, ila hujui tu saa yako ugonjwa unaumwa lini. Si ndio bwana? Maana kuna wengine wanatembea hapa wana mipira tumboni, wengine wanafanya moyo betri. Hatuonani tu, lakini kila mmoja anayo siri yake. Kwa hiyo ishini vizuri, pendaneni. Mkuu wa shule, mtakapopata changamoto ya ziada msiache kutuambia. Sisi ni sehemu ya hii jamii. Sisi ni hawa na hawa ni sisi. Hawa ni watoto wetu. Tutapata changamoto kubwa, ofisi yangu iko wakati wote.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo kutujalia afya njema mpaka muda huu kutukutanisha. Wengine walitamani kuiona siku ya leo, lakini wapo wamelazwa mahospitalini. Tuendelee kuwaombea pia. Lakini pongezi zingine, nampongeza na rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa ambao anaendelea kututendea sisi wanafunzi, watoto wake, na sisi tunaahidi kama wanafunzi wa Patandi Sekondari Maalum tunafanya kazi vizuri na tunamuunga mkono, na sisi tuliofikisha umri wa kupiga kura, kura zetu achukue kabisa. Pia naishukuru serikali kwa kutujengea shule hii ambayo inachukua watu wenye mahitaji maalum, watu wenye mahitaji mbalimbali, wote wanachangamana kwa pamoja, miundombinu mizuri kabisa. Tunaishukuru serikali kwa mchango wao mkubwa, haswa kwa kujua sisi watoto wenye ulemavu tuna haki pia sawa ya kusoma na kupata elimu. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Mary Moses Mbungu, mimi natokea Ruvuma, ni mwanafunzi wa Patandi Maalum Secondary School. Kwa leo nimefurahi sana. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea magodoro. Kilio chetu kimefika huko, maombi yetu yamefika. Na shukrani sana na kila sababu ya kusema asante.
Kwa majina naitwa Janet Mole, mkuu wa shule ya Patandi Maalum Sekondari. Niko hapa kwanza kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai wa kuwepo hadi sasa. Lakini jambo la pili nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa magodoro 50. Kabla haya magodoro 50 tulikuwa na changamoto ya magodoro 28. Lakini ametuletea godoro 50. Nikushukuru sana mama. Hakika kazi unayoifanya inaonekana. Watoto walioko Patandi wenye mahitaji maalum wanafurahi sana, kwanza kwa kujengewa shule nzuri yenye miundombinu ambayo inawafanya wanasoma na kufaulu vizuri sana. Lakini pia kipekee nimshukuru mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa kuwa na moyo wako wa huruma. Hapo ambapo afisa elimu mkoa alipokuletea changamoto hii huku sita, saa hiyo hiyo ulipiga simu kuamrisha kwamba ziletwe magodoro 50 Patandi. Mungu aendelee kukutunza wewe na uzao wako wote. Hakika Mungu hatakuacha kwa kazi unayoifanya hasa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia nimshukuru mkuu wangu wa wilaya Amiri Mkalipa kwa kuja kuzungumza tena na watoto na kuwakabidhi zawadi hiyo. Mungu awabariki.
Na pia ulipozungumza na watoto walifarijika sana, waliona hawako peke yao, kwa sababu mmekuja na timu yako mkatuongea na sisi wakafurahi. Lakini pia nishukuru ofisi ya mkurugenzi mama yetu Mwalimu Zainab Makwinya pamoja na timu yake, afisa elimu sekondari Itambu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kipekee sina la kusema zaidi ya kuwaombea kwa Mungu aendelee kutupa nguvu ya kuendelea kuwalea watoto wa Kitanzania. Asanteni.